Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii, na mimi naanza kabisa kwa kutoa pongezi na kuunga mkono hoja hii. Bajeti iliyo mbele yetu kwa kweli imetayarishwa kwa umakini mkubwa na inahitaji kuungwa mkono. Kwa hiyo naposimama hapa nataka kuboresha, Mheshimiwa Waziri, sehemu mbalimbali ambazo nadhani ukiendelea kuzifanyia kazi bajeti hii itakuwa bora zaidi kabla haijakamilishwa. Sasa kwa kuokoa muda, nina vipengele mbalimbali ambavyo nitaviwakilisha kwako kwa maandishi, ibara kwa ukurasa, lakini kwa ufupi tu nianze kabisa na ibara ya pili, ukurasa wa pili, ibara ya 4. Mambo yote uliyoorodhesha na matukio makubwa yametokea na mimi nakuunga mkono, ila nadhani Mheshimiwa Waziri, na nimewaambia wapiga kura wangu hii kwamba si kwa hila bali kwa kusahau. Tukio kubwa sana lilitokea tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2016, mkoa wa Kagera ulikumbwa na tetemeko kali, na katika tetemeko hilo watu wakapoteza maisha yao na watu wakapoteza mali zao. Tunashukuru sisi kutoka Kagera kwamba waziri mkuu hakuchelewa, alikwenda kwenye mazishi na hatimaye waziri mbalimbali walikuja pale kutufariji, na ninyi bunge tukufu mkachanga mchango ambao umetusaidia wale wahanga walioathirika. Nawashukuruni sana. Lakini sasa hii ni bajeti. Mheshimiwa Spika, ningetegemea na naomba Mheshimiwa Waziri, sisi wahanga wa tetemeko hatujioni katika bajeti hii. Hatujioni katika bajeti hii kwamba watu walioathirika tunaendelea kuwaleaje, kuwasaidia kuondokana na kadhia iliyowakuta. Nina pendekezo Mheshimiwa Waziri. Pendekezo langu ni kwamba uhimize viwanda na uviwezeshe viwanda kufungua factory outlets. Factory outlets nadhani unaelewa maana yake, ni kwamba viwanda vya vifaa vya ujenzi hususan kiwanda cha Twiga, Dangote na hao watu wa Tanga na Mbeya wawe na maduka yao kule mkoa wa Kagera. Zile zinaitwa factory outlets, ni concept ambayo naielewa, ni sehemu moja ya kusaidia watu kuweza kujenga makazi yao. Mheshimiwa Rais alipofika kule, yeye anahangaika na shule na miundombinu na tunamshukuru. Lakini sasa wananchi, vifaa vya ujenzi vinakuwa vigumu. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano. Mfuko wa simenti pale X Factory pale Dar es Salaam Twiga ni 9,000. Unapofika Kagera ni 15,000. Kwa hiyo naona kwamba mwananchi wa Kagera huyu muhanga wa tetemeko hawezi kwenda mbele. Hilo naamini kwamba utalifanyia kazi. Jambo la pili ambayo ningependa ku-highlight katika orodha yangu ya vitu kadhaa ambavyo naomba waziri tusaidie, kuna issue ya ukwasi katika uchumi wetu. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mchumi mwenzangu na unajua kwamba ukwasi ndio damu inayoendesha uchumi. Na katika hili mmejitahidi sana, naomba nikupongeze katika bajeti hii mabenki yatawezeshwa sasa, mmepunguza vile viwango vya minimum reserve wanayoweka kule. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna sekta moja ya fedha mnayoisahau. Na mimi hapa nitangaze mgongano wa maslahi kwamba au interest, ni declare interest kwamba mimi ni mdau wa sekta pia ya bima kama vile wengi tulivyo wadau katika sekta ya benki. Maana ukiwa na hisa katika sekta hizi tayari umeshakuwa mdau, au sio? Sasa bima hizi, bima sasa hivi unajua ukwasi katika bima ni mbaya sana na unaendana sambamba na mabenki. Kwa hiyo nafikia kwamba hapo ungepangalia namna ya kuwasaidia, msije mkafunga makampuni ya bima sasa badala ya kujenga makampuni haya tukakuta tunarudi nyuma. Kwa hiyo hilo nalo ni kufanyia kazi katika bajeti yetu ambayo ni nzuri. Kitu ambacho naomba nipongeze, tumesikia mengi kuhusu vyeti feki. Mheshimiwa Rais amekamilisha mengi, watu ambao walikuwa na vyeti feki nadhani sheria imefuata mkondo wake. Lakini katika bajeti hii kuna kitu ambacho nimekiona mimi kimenistrike, kumbe kulikuwa na madai feki katika serikali. Watu walikuwa na madai, wanaidai serikali vitu, kumbe madai yao hayakuwa halali. Mimi naomba jambo hili nalo tulinyoshee bango. Watu wanaokwenda kuweka madai feki serikalini nao tuwajue. Maanake Tanzania ni nchi ya uwazi na ukweli. Sasa hivi tuko katika awamu ya uwazi na ukweli. Kwa hiyo kama watu hao waliokuwa wanakwenda kudai bilioni zaidi ya 900 ambazo mmezikomboa ni akina nani? Kusudi wawe blacklisted, wasiendelee kutusumbua katika halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, naomba pia hapo hapo niongezee kwamba katika bajeti ambayo ina mambo mengi kuna swala la wakulima. Mimi hapa naposimama hapa Muleba Kusini, sisi ni wakulima, wakulima wa kahawa, wakulima wa migomba, ndizi.
Wakulima wa mpunga, wakulima wa maharage. Sasa ukiangalia ruzuku zinazokwenda katika kusaidia wakulima mkoa wa Kagera, nasikitika kwamba hazitufikii kabisa. Lakini sasa katika hali hii wakulima wanawasaidiaje? Naomba nikupongeze na nishukuru kwamba kodi kwenye kahawa imepunguzwa, lakini bado kuna msururu wa kodi kwenye kahawa. Sasa hivi maboresho ambayo mmefanya, hizi kodi 17 zilizoondoka, Mheshimiwa Spika, zimeondoka kwa wale ambao ni wafanyabiashara wa kahawa na viwanda vya kahawa, lakini mkulima bado amebebeshwa mzigo. Naomba Mheshimiwa Waziri, wewe ni mchumi, ufanye analysis, uangalie cost breakdown, uone kwamba mkulima tunamsaidiaje. Nina pendekezo. Hii sesa ambayo umesema kwamba mazao ya biashara yanabaki kwenye 3%, umetoka 5 mpaka 3, tunashukuru. Lakini mimi nataka nipendekeze mazao ya biashara sasa hivi na mazao ya chakula, yani tofauti ni academic. Kwa mkulima analima mahindi auze, analima pia kahawa auze. Sasa yule wa kahawa ambaye amebeba taifa hili, yule wa korosho, napozungumza kahawa naweza pia nikaenda kwenye mazao mengine, wapamba wale ambao wamebeba taifa hili tangu uwepo wake, sasa hivi ni wakati wa taifa kuwarudishia kidogo. Kwa hiyo mimi ningependekeza hiyo sesi na yenyewe iteremshwe ifike kwenye kiwango kinachostahili, wakulima waonekane sawa. Na hapo sina budi kushukuru sana ukombozi ambao umeuleta kwamba hii kama mazao tani moja mtu anaruhusu ni ruksa kabisa kuyatembeza. Huu ni ukombozi kwa mkulima na pia kutusaidia sisi wabunge huko kwenye halmashauri. Mimi nilikuwa napambana na halmashauri, wanaweka bei ya fake, inabidi niziondoe. Mambo ni mengi, lakini nitawakilisha kwa maandishi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu na atafuatiwa na Mheshimiwa John Heche.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii kuchangia hoja hii ya bajeti ambayo ni muhimu sana. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na Katibu Mkuu na wataalamu wake kwa kutuletea bajeti hii ambayo ni muhimu sana. Bajeti hii kwa kweli imelenga hasa hasa watu wa chini na watu wa wanavijiji. Tofauti na mwaka jana ambapo Mheshimiwa Waziri alikuwa na sita kidogo, lakini baada ya kusikia kilio chetu kikubwa ameweza kuifanyia marekebisho bajeti hii kwa kiwango cha hali ya juu sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuondoa tozo mbalimbali na ushuru mbalimbali, lakini bajeti hii ingekuwa na umuhimu zaidi katika swala la maji ambalo Mheshimiwa Waziri amelisahau kwa kiwango kikubwa sana. Bajeti iliyopita ya mwaka jana, kwa kweli fedha za maendeleo kwenye Wizara ya Maji zilitolewa kwa kiwango kidogo sana. Kiwango cha asilimia 19 na point something ni kidogo sana. Sasa safari hii tulitegemea kwamba Wizara ya Maji itaongezewa na itapata kwa kiwango kikubwa sana fedha ambazo zingeweza kutosha hasa vijijini. Mheshimiwa Spika, kwa kweli nakubaliana kabisa na mapendekezo ambayo yametolewa na kamati ya bajeti ambayo kwa kweli ilishauri kwamba asilimia 70 ya mapato ambayo yanakwenda kwenye mfuko yaende kwenye mfuko wa maji. Swala hili lingeweza kusaidia sana maji vijijini. Kwa hiyo ningeshauri Mheshimiwa Waziri uangalie swala hilo na ukahakikisha kwamba at least asilimia 70 katika mfuko wa maji unaongezewa ili wananchi wa vijijini waweze kuwa na maji. La pili ni swala la miradi 16 ambayo ilijadiliwa, imekuwa imeongezwa mkopo wa dola milioni 500 kutoka India. Naamini kwamba fedha hizi zikiweza kupatikana zitaweza kuondoa matatizo ya maji kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu miradi 16 na miradi ambayo imesambaa kwenye nchi nzima. Sasa kila siku tunaambiwa kwamba kuna financial agreement ambayo inatakiwa isainiwe tangu mwaka jana. Sasa Mheshimiwa Waziri, tafadhali sana, swala hili liko kwenye mikono yako na liko kwenye wizara yako. Hakikisha hiyo financial agreement inasainiwa ili kazi hii iweze kufanyika kwa bidii. Mheshimiwa Spika, nilishauri wakati nachangia swala la bajeti ya madini na nishati kwamba sasa hivi ni lazima tuanzishe tu kiwanda cha kusafisha haya madini makanikia. Sasa bila kuanzisha kiwanda hichi, bunge halitaonekana linaunga mkono vizuri juhudi za Mheshimiwa Rais. Jana kwenye mapendekezo ya kamati swala hili limetolewa kwamba at least lazima tuwe na kiwanda hicho hapa. Sasa hii ni mlango wa kutokea. Kwa hiyo nashauri Mheshimiwa Waziri, angalia bajeti yako, jaribu kuifumua kuhakikisha kwamba tunakuwa na hichi kiwanda tuweze kuondoa haya matatizo mengi, kwa sababu taarifa ambayo imetolewa jana kwa kweli inasikitisha. Kampuni inafanya kazi hapa bila kuwa na leseni. Kampuni imechukua madini chungu zima kuanzia miaka ya nyuma, matrilioni matrilioni ya hela. Kwa kweli ni very absurd. Sikutegemea kwamba kitu kama hicho kingeweza kutoka kwenye ripoti hiyo. Wametuachia mashimo, wametuachia maandaki. Kwa kweli sasa hivi never, never, never ever again. Hatuwezi kukubali kuendelea kuwa na mahandaki humu ndani wakati tuna uwezo wa kuweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni muhimu kuangalia swala hilo la kuanzishaji wa kiwanda, na ni vizuri hata kama tutabaki na haya mahandaki, tubaki na haya mahandaki na mali zetu ziwe chini, lakini hatutakubali tena sasa hivi kutoa michanga kwenda nje kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Na kwa kweli kama kuna hizo kesi sasa hivi sisi ndio tuna hoja. Sisi ndio tunatakiwa, kama wakikataa kukaa kwenye makubaliano, sasa hivi tuna hoja ya sisi kuwashtaki wao sasa. Kuwashtaki fedha zote ambazo wameiba, ni lazima tuhakikishe kwamba zinarudi. Mheshimiwa Spika, swala la utalii. Swala la utalii utaona kwamba mchango kwenye pato la taifa umepungua katika mwaka wa 15/16 na umepungua, tumechangia kwenye asilimia 14 ukilinganisha na asilimia 17.5 ya mwaka uliopita, na hii ni kwa sababu ya VAT. Sasa ni vizuri Mheshimiwa Waziri ukaliangalia hilo swala na kuhakikisha kwamba hii VAT ambayo imechajiwa, na hili litupigia kelele sana kwenye bajeti iliyopita. Sasa ni vizuri pia ukiangalia kwamba tuondoe hii kitu, tupate watalii wengi ili tuweze kuchangia kwa kiwango kikubwa kwenye pato la taifa. Lingine ni reli ya Tanga, Arusha na Musoma. Reli hii sasa hivi tunasubiri taarifa feasibility study ili iweze kuiuza, kuanza kujengwa au kuiuza kwa wafadhili kwa njia ya PPP. Sasa bado haijalipwa hela, na ni vizuri kwamba kamati ilishauri, kamati ya budget imeshauri vizuri kwamba fedha za kulipa feasibility study basi zitoke kwenye mfuko wa reli ili tuweze kulipa kwa mara moja. Kwa hiyo ningeshukuru sana kama swala hilo ungelitilia maanani. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, swala zima la bajeti ni nzuri, lakini tunaomba utekelezaji wake. Bajeti ikitekelezwa kwa kiwango ambacho tutaipitisha hapa, basi itakuwa na maana, lakini kama bajeti tunapitisha na haitekelezwi, kwa kweli inasikitisha sana. Sasa ni vizuri kutengeneza bajeti ambayo tunaweza kuipitisha. Tutakapoipitisha itakuwa ni vizuri sana. Na papo hapo ni muhimu kuweka maanani kwamba siku hizi nchi nyingi hazi include swala la wafadhili ambao wanaingiza kwenye budget. Sasa ni vizuri ufadhili ambao unatolewa usiingie kwenye budget, kwa sababu mara nyingi unakuta kwamba wanaposema wanaahidi kwamba watachangia budget, kwenye hatua za mwisho unakuta kwamba hawachangii budget. Sasa ile inavuruga mipangilio yote. Ni vizuri tuweke bajeti yetu ambayo tunaweza kutekeleza kutokana na hela zetu, na hizo hela za wafadhili zile kama ni baadaye. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.